Nani huu mwezi wa pili, sawa? Joseph Guede magoli 20 plus, sababu yule jamaa anasifika kwanza kasi. Cha pili kumiliki mpira, yani akishakuwa na mali ile mguuni, sawa, baba kuichukua ni shughuli. Cha tatu yule mwamba ana jicho la goli. Joseph Guede jicho la goli analo. Kwa hawa makipa hawa chupuli chupuli Aziz Ki piga nani mashine wanakwepa. Ah, kudade yule mwamba anapiga mawe. Na ndio maana nasema hivi 20 goal plus msimu huu mzunguko wa pili Joseph Guede anapiga. Yaani hiyo mnataka msitake, ila ndio hivyo tumeleta mtambo wa magoli. Yaani huyu Joseph Guede, chukua siji Baleke, si chukua Moses Phiri, si chukua huyu babu yao alomsajili huyu mtangazaji mwenye mvimvi humu. Chukua wachanganye wote, wapike vizuri, chukua na sije na akina Karabaka huko sije akina nani, ndio nampata huyu bwana.
Leo nazungumza na nyinyi mabinti ambao mnawaita wanaume wote ulimwenguni ni mbwa, na kuhasa tu na ninakuonya, acha mara moja, kwani kuna kundi kubwa la wanaume watakatifu na wakashifu hapo kati. Cha kufanya, endelea kusalia na imani na chagua kilicho bora ili kuepuka dhambi zisizokuwa na msingi. Mimi ni Ismail Mshana, kwetu huko katikati ya mashamba ya miwa Mtibwa Turiani, nyuma ya kamera Mu Creator, na asante kwa kuendelea kuchagua chaguo lako bora la michezo kwa maana ya Choice Sport. Na kama ilivyo kawaida yetu, pande kuu zote za dunia tunatimba kukuletea yale yote yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya kandanda. Mliokuwa mnamuulizia, mliokuwa mmemisi, leo tunaye. Najua unamjua, huyu ni Makambo JR, shabiki wa Young Africans. Tunaye baada ya vilio vyenu tumevisikia. Makambo huyo hapa. Makambo, inakuwaje?
Eh bwana, safi kabisa. Inakuwaje Isma?
Shwari. Wana wanakuulizia Makambo kaenda wapi?
Ah, lazima wanimisi na sio kwamba wananiulizia mimi vile vile, wanahitaji na Yanga yao. Yaani wakiniona mimi Makambo ndo wajua kabisa ndo Yanga yenyewe. Si umenielewa? Ah, awali ya yote tu nishukuru kwamba leo nimekutana na Choice Sport wanangu Ismail.
Makambo, mkutano wa Simba Sports Club umeusikia?
Wamefanya lini huo mkutano?
Ah, Makambo, watu mpaka wameitana wapuzi huko, hujasikia?
Ndio hiyo Jumapili iliyopita.
Hiyo hiyo.
Kwani wewe ulikuwa mkutano?
Ulikuwa mkutano.
Sasa mkutano wenyewe bwana, kama viongozi wao wamewadanganya danganya mambo mengi.
Kwa nini? Kwanza mafanikio ya mnyama uliyaona, mafanikio ya kibegi yale.
Yaani ndio maana nakwambia ule mkutano. Kwa sababu naona kama vitu vingi pale wamedanganya danganywa. Wewe huwezi kuja moja kwa moja kwenye nani, yani umewaitisha pale mkutano. Yaani watu ambao wana akili kuliko hata wewe kiongozi, alafu unakuja unawadanganya, unawaambia eti mafanikio tumepata, mafanikio si tumepata siji kibegi, si mafanikio mengine, wakasema walisema mafanikio mengine nini?
Simba channel ya WhatsApp ile.
Simba Channel WhatsApp eti wamefungua. Sasa hiyo WhatsApp hata mimi sinafungua bro. Yaani taasisi kubwa kama Simba Sports Club kweli kabisa ukae mbele ya hadhara unawaambia watu kwamba mimi nimefungua channel ya WhatsApp. Brother, ujue ni aibu. WhatsApp wanao hata JKT huko, JKT Ruvu Shooting wana WhatsApp huko. Sasa wewe ya nini waite watu wewe waandishi wa habari uje uhadisie vitu kama hivyo? Yaani ni kusema tu ule mkutano kusema kweli wameishusha hadhi na brand ya Simba Sports Club. Kwa sababu vitu vingi vilivyoongelewa pale aisee ni aibu. Wewe huwezi kuwaambia watu kwamba zile pesa tulizochangishana kwa ajili ya uwanja tumejenga fence. Brother, ni aibu.
Makambo hilo umelisikia hilo?
Yaani wewe unawaambia watu tumechangishana hela, sisi tumepata milioni 200, tumejenga fence na hela nyingine zimeenda kwenye sijui nani ya kambi, kuboresha kambi ya wachezaji. Kwani alikuwa ndo malengo ya mashabiki kuchangisha? Hivi vitu vingine viongozi wa Simba wasio wanaviongea ni aibu brother. Yaani pale wamekaa na watu mawaziri, kuna mawaziri ambao ni Simba Sports Club wana akili zao, kuna sijui nani wabunge sawa, wana akili zao, walikuwa wanafuatilia ule mkutano. Unaenda mbele ya hadhara, unaenda kuwadanganya watu. Kibegi kilikuwa kina sababu gani kukitaja pale? Kile kibegi kilikuwa kina sababu gani na kuuliza?
Wanasema ubunifu.
Ubunifu. Kwa hiyo kile kibegi kimebuniwa.
Kimebuniwa, jezi zikaenda kuzinduliwa kwenye kilele cha mlima mtakatifu wa Kilimanjaro.
Sasa wao wanasema kwamba Simba Sports Club wameenda kule sijui mlima wa Kilimanjaro kuzindua jezi. Sisi kule kuna wananchi kila baada ya wiki mbili wanapanda kule juu na jezi zao za Young Africans na bendera. Sasa kwani hizo zote sisi tuzitangaze? Si kimya kimya tu, silence inakwenda. Kulikuwa hakuna haja yoyote. Haya, kuna kingine.
Bajeti yao sijui wanasema sijui ilikuwa sijui bilioni 15 nani mwaka huu uliopita, si ndio? Sijui itapanda mpaka bilioni 20. Brother, hivi kweli Simba kuna timu ya bilioni 25? Yani kwamba pale kuna, hebu niambie hata kikosi chao walichosema kwamba kinatumia gharama ya mishahara bilioni 4 kwa mwaka. Brother, bilioni 4 unazijua?
Sikinaonana wale wanakula hela.
Sasa wewe Onana analipa bei gani pale Simba? Yaani wewe Onana wewe pale Simba, mimi sikufiche. Si unajua huku mtaani tunaishi na watu ambao marafiki hivi waonana. Tunaishi hivi na marafiki sijui hao wachezaji wa Simba kibao. Hao wale wachezaji, hamna mchezaji Simba pale ambaye anapata kwa mwezi milioni 8. Hayupo.
Kwa hiyo kina Chama wale wanakula 3 3 4 4 5 5 mpaka 7.
Na mchezaji pale Simba Sports Club anaokula hela nyingi ni Clatous Chota Chama ambaye anapata milioni 7. Si umeelewa? Sasa wewe hebu niambie, ukijumlisha ni miezi 12, milioni 7 mara 12 unapata bei gani? Inafika B. Ambao ndo mchezaji ambao anamlipa hela nyingi. Leo hii unakuja oh, sijui tumefanya usajili bilioni 3 and something. Kuna kikosi cha bilioni 3 pale Simba? Ni mchezaji yupi pale Simba ambaye wanasema kwamba wao wamenunua zaidi ya milioni 200? Yupo pale? Hayupo. Sasa leo hii unapokuja kuambia hata sisi tumetumia zaidi ya bilioni 2 karibia 3 kwa ajili ya kufanya usajili, brother, huo ni uongo. Yaani wameifedhehesha sana klabu yao na wameishusha brand yao. Kwa sababu gani? Mwenyekiti kama mwenyekiti unatakiwa unatoka mbele ya hadhara, unawazungumzia watu, yani unafikisha ujumbe kwa watu wenyewe. Wale watu wanaosikiza ule ujumbe wanakaa na utathmini, wanasema yes, hapa kweli. Sasa wewe mwenyekiti unakuja hivi jina lao lingine unalijua ambao sasa hivi mwenyekiti amewatungia? Unalifahamu?
Mimi silijua litaje wewe Makamba.
Wewe nadhani unalijua. Mwenyekiti wao sikawaita wao papa.
Aliwaita papa kumbe.
Mwenyekiti wao kasema wale mashabiki ambao wanaongea ongea sijui wanafanya nini.
Sasa ile kauli papa hana shukrani, ukimweka majini anaua watu, ukiwatoa ardhini wananuka.
Sasa wananuka. Sasa si ndo papa hawa? Yaani hapo kazungumza kwamba nyinyi makolo na Simba wote ni mapapa. Si umeelewa? Ile kauli wewe unatakiwa ukae una discuss brother. Wewe naye vipi? Hawa sasa hivi ni papa. Yaani mwenye sio mimi, ni Mustaza Mangungu ndo kasema hivi. Hawa ni papa. Papa ana shukrani, unamweka baharini anakula watu, unamleta nchi kavu ananuka. Sasa nani? Hawa kwa hapa tunasema hawa ni papa wanaofanya nini? Wanaonuka. Mwenyekiti ndo kasema, na ndio maana wanaongozwa kama mambuzi tu. Yaani hawajielewi. Umechangia hela kwa ajili ya uwanja, hapo unaambiwa kwamba si tumetengeneza fence. Hela nyingine imeenda kwenye kambi. Brother, hebu tuachane na hilo kwanza. Yaani ni fedheha. Tuachane na hayo mambo.
Tuje kwenye usajili sasa. Tumeona mmewasajili watu kama kina Joseph Guede kuja kuchukua nafasi ya Hafidh Konkoni. Yanga hii ya Guede. Guede ambaye nyakati anazokuja hapa Yanga ama nyakati ambazo anasajiliwa Young Africans, maneno yamekuwa mengi kutoka kwa wapinzani wenu kwamba oh, Guede hakucheza miezi kadhaa, oh, Guede ana match fitness, kama mmepigwa hivi.
Brother, hapa nikwambie, anaojua anajua tu. Si umeelewa? Umchukue mtu leo hii uraiani umpeleke jela hata kama miaka 30, lakini kama alikuwa na ujuzi wake wa kuchonga vitanda, kutengeneza magari, akitoka yuko vile vile brother. Kwa hiyo hao wanaosema kwamba si Joseph Guede kakaa zaidi sijui ya miezi 4 hakuwa na mechi yoyote, brother, hao wanajidanganya. Sisi tumeleta mashine, mtambo wa magoli Joseph Guede. Yaani unajua viongozi wa Yanga, huyu Guede ujue watu wameshangaa tu katambulishwa mwisho mwisho wa dirisha, lakini Joseph Guede tulishamalizana naye kitambo. Sisi tulimwambia Guede, wewe vunja mkataba huko na hao Farabati si nani. Vunja nao mkataba, njoo huku kwenye nchi, kwenye timu ambayo itakupa wewe ustar na itakupa wewe jina lako ili kufahamika Afrika, kama walivyokuwa Pacome Zouzoua sasa hivi akina Maxi Mpia Nzengeli walikuwa hawajulikani wakati wako ASEC, sijui walikuwa Manyema huko Kongo. Lakini sasa hivi unapo mtaja Pacome Zouzoua popote, hata uende Afrika Kusini, Pacome Zouzoua utaambiwa yes is from Dar es Salaam Young Africans. Sijui ukienda Morocco ukimuulizia Pacome ukamwambia yeah is Yanga, si ndio? Lakini na ndio maana tukasema hivi Joseph Guede njoo. Sasa huu mtambo wa magoli uliokuja Joseph Guede. Hey. Kwanza mimi ninachowaomba tu Azam TV waboreshe zile kamera zao zile. Unajua kuna magoli yatafungwa. Huyu bwana anafunga mpaka na ufizi, anafunga na kope.
Na hizi hizi anafunga goli.
Hii huu ufizi kuna magoli yatafungwa na meno na huyu Joseph Guede. Kwa hiyo zile kamera zile za Azam wazisogeze kwa karibu kuchukua yale matukio. Brother, sisi tutauza.
Umesikia huyu Joseph Guede anaanza mzunguko wa pili, si ndio? Lakini huyu mimi namtabiria ndani ya mzunguko huu wa pili ambao ataanza Joseph Guede. Nadhani mechi na JKT ndo ataanza. Basa huyu mwamba atamaliza si chini ya goli 20 plus. Yaani hizi mechi za mzunguko wa pili,
Hizo zinazoanza mwezi wa pili.
mimi nakwambia hivi, zinazoanza mwezi wa 12, nani huu mwezi wa pili, sawa? Joseph Guede magoli 20 plus, sababu yule jamaa anasifika kwanza kasi. Cha pili kumiliki mpira, yani akishakuwa na mali ile mguuni, sawa, baba kuichukua ni shughuli. Cha tatu yule mwamba ana jicho la goli. Joseph Guede jicho la goli analo. Kwa hawa makipa hawa chupuli chupuli Aziz Ki piga nani mashine wanakwepa. Ah, kudade yule mwamba anapiga mawe. Na ndio maana nasema hivi 20 goal plus msimu huu mzunguko wa pili Joseph Guede anapiga. Yaani hiyo mnataka msitake, ila ndio hivyo tumeleta mtambo wa magoli. Yaani huyu Joseph Guede, chukua siji Baleke, si chukua Moses Phiri, si chukua huyu babu yao alomsajili huyu mtangazaji mwenye mvimvi humu. Chukua wachanganye wote, wapike vizuri, chukua na sije na akina Karabaka huko sije akina nani, ndio unampata huyu bwana. Yaani wapike vizuri, wachemke vizuri afu wananukia. Ndio unampata huyu Joseph Guede. Na bado hapo ni nusu, sio unampata yote, nusu ya huyu mwamba.
Kwa hiyo mzima tutampata lini Guede?
Nani?
Guede yani kwenye ubora wake ule 100% lini tutampata?
Sio utampata tarehe 18, sisi tuna mechi dhidi ya nani JKT. Pale ndo mtaamini hiki ninachokiongea. Kuna hatiki ambayo itapigwa hiyo mechi. Bana, naomba unitafute siku hiyo. Kuna hatiki ambayo Joseph Guede apige sije Aziz Ki apige Pacome. Joseph Guede hiyo mechi hatiki ipo. Na naomba ikipatikana nitafute, unipe maua yangu. Si umenielewa? Kuna mtoto Shehani yule.
Mlomuiba, mlompandisha ndege
Sasa watu wamemfuata na ngalawa kule brother. Yule mchezaji wa kupanda ngalawa yule Shehani. Mchezaji ambaye amekuja mpaka nani, kuna mchezaji fulani kuna mchezaji fulani anacheza Uingereza pale, Martin Odegaard.
wa Arsenal captain.
Alicomment, nyie hamfuatilii waandishi wa habari, alicomment kwenye nani, kwenye peji ya Shehani, akaweka vimoto pale. Martin Odegaard wa Arsenal. Sasa wafikiri wewe mambo mpandisha mtumbwi.
Kwa hiyo Odegaard anamjua Shehani.
Odegaard anamjua, na hata ukiangalia nyendo za Shehani ni nyendo kama zile yani hawajapishana viwango. Huyu Shehani Abdalla hawajapishana viwango na Martin Odegaard. Na ndio maana nani Shehani alivyoposti tu kwamba kuna picha alipigwa Chamazi kule, alivyoiposti ile mwamba Martin Odegaard akaenda pale akaweka vimoto hivi viwili kwenye peji yake. Kaangalieni nyinyi, kwa nini hamfuatilii hivi vitu? Yule mwamba anajua. Sasa kuna huyu anaitwa Okra Magic. Kwanza
Nyie kwanza kwa Okra hapa. Kipindi Okra yuko Simba, nyie mlikuwa mnasema oh Okra hajui boli, Okra hajui nini. Ila alipokuja Young Africans sasa hivi mnasema Okra anajua, Okra ni na Okra Magic yupo majeruhi. Hii imekaaje?
ngoja nikwambie bwana, sisi mashabiki tunatofautiana. Mimi kama mimi, ungekuwa labda unanifuatilia kwa kipindi hicho, sijawahi kumponda Okra. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi ya kumchungulia golikipa anamtungua. Wenyewe uliona pale mechi sisi tunaenda kuchomoa dakika 45 za mwanzo ya Stephane Aziz Ki. Okra alimtazama Diarra kakaaje akamtumbukizia tobo. Kwani hujaona?
Kwa hiyo Okra ni mali.
Ile ni mali tumepata, ndio maana engineer akasema Morocco mpishe huyu mwamba. Morocco mchezaji mzuri atukataa, of course ametufikisha sehemu kubwa tu. Ni mchezaji mzuri Morocco, lakini kuna baadhi ya vitu anazidiwa na Okra. Kasi, nguvu, jicho la goli. Hivyo vitu tu ndo kazidiwa. Unajua Morocco hana jicho la goli, ila kasi anayo. Si umeelewa? Lakini sasa kuna vitu vinne ambavyo amezidiwa: maarifa, nguvu, si kasi, kulenga goli. Huyu mwamba yuko juu Okra. Ndio maana tunasikia hivi, sisi Champions League. Sawa? Sarabeus watakuja hapa tarehe 24. Sikilizia hicho kiama chao. Si wametufunga kule. Tunataka tuonye.
Mlikula tatu.
Tulikula tatu kwa mtungi. Kwanza hapa tunaanza tarehe 18 mwezi wa pili tunakuja JKT Chamazi pale. Kija hapo tarehe 23 tuna mechi na Namungo. Lakini mechi na Namungo nadhani itapigwa kalenda kwa sababu tarehe 24 ndio mechi na CR Belouizdad. Kwa hiyo kwa vyovyote itapigwa kalenda. Tukishatoka na Namungo, sawa? Tunawafuata nadhani ni EF. Hawa ndio nawatamani kuliko hata timu yoyote nchi hii.
Mara kadhaa EF amekuwa akikupapasa papasa, amekuzoea sana EF. Alafu pia raundi hii EF ni kama amejipata, amefanya maajabu kwenye dirisha hili la usajili, amewachukua wachezaji wa Singida. Mtaweza mkatoboa tena kule.
Kaokota au kachukua. Sasa wale wachezaji wanatoa Singida, unawachukua wewe. Sisi wale Umenielewa? Walikuwa wana wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi yetu. Kama unakumbuka ule msimu wanatufunga kule kwao goli moja, wakaja hapa wakafa. Si ndio? Goli mbili ndio kama hivi. Sawa, 2-1 eh.
2-1.
Walitufunga wakaja hapa, si walikuwa na wachezaji wao wazuri. Achana na hao waliookota okota huko. EF anakuja hapa. Sawa, Chamazi. Tutakachomfanya itakuwa ni fundisho kwa timu yoyote ile ambayo ina mawazo ya kuifunga Yanga ikiwa nyumbani kwake. Yaani yoyote yule. Na mechi na Makolo nadhani kama ratiba isipovurugika, mechi na sisi na Makolo itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 4. Hiyo shughuli tunataka tumwambie Pacome. Sasa hii ndio mechi ambayo unatakiwa utaarifu umma. Yaani sio Afrika, uitaarifu dunia kwamba mimi ndo Pacome Zouzoua. Tutamwambia Okra Magic. So amekuacha hawa. Nenda kawaonyeshe kitu tarehe 13, sio mbali, si hapo tu tumebakisha kama miezi miwili na kidogo. Kwa hiyo Makolo kwa vyovyote vile sasa hivi Makolo wajiandae. Usajili wao ule wa kuokota okota huu. Mnaenda watu mnaenda kuwaokota okota.
Sasa hapo kwenye usajili, Simba wamesajili zaidi ya wachezaji 6. Kuna Babacar Sarr, kuna Pa Umali, kuna wachezaji kibao. Na mbole Babacar Sarr mara kadhaa amemzuia Ronaldo asitembee. Pacome akakutana na Babacar Sarr, kazi sipo, atembei Zouzoua.
Pako huyo baba Kaisari kamzuia nani?
Cristiano Ronaldo. Au hujasikia?
Ronaldo yupi? Ronaldo yupi wewe?
Ronaldo huyu mbuzi huyu goti huyu.
Wewe ushawahi kumshuhudia hiyo mechi wakati anamzuia? Au mnatengenezewa tengenezewa tu picha picha mnarushwa Instagram mnaziamini? Hawezi kukutana Ronaldo na yule mtoto bana, huo bana uongo. Walikutana wakiwa wapi?
Unajua Babacar Sarr anacheza timu. Kacheza Saudi huyu.
Sasa kacheza Saudi, sasa ndo kamkaba Ronaldo. Hebu acheni mambo ya kutengeneza tengeneza bwana. Sasa mchezaji alomkaba Ronaldo ndo
Makambo ili la ubora wa Babacar Sarr kama ulitaki vile.
sasa kwani mchezaji sikaonekana Zanzibar? Hivi mchezaji mzuri unacheza na wale walao rojo unaonyesha kiwango performance ya chini mpaka kocha akutoa. Mule hamna mchezaji. Wameenda kumchukua yule, yani awe design kama Aucho hivi hivi, wana akili kweli wa Makolo. Yaani Baba Kaisari mfaniche na Aucho. Unataka uchekeshe mpaka nzi wewe. Aucho ni next level. Kama kweli wanataka mchezaji aina ya Aucho, waende kwa engineer wakae naye, wamwambie engineer, umepita wapi, umeenda wapi wewe mpaka ukampata Aucho, umefanyaje? Watapewa maelekezo hayo, lakini sio kwa Baba Kaisari. Wanalishambuliaji lao sijui lile wameliandikia rekodi rekodi huko za kuokota okota.
Paumali au yule mwingine yule mwenye vijindevu vile.
Lile yule alofana Babu Onyango. Sasa yule mule zamani.
Hatari huyo unaambiwa. Unaambiwa hatari.
Bwana wewe. Hao wanasema kwamba
Sasa kwa Babacar Sarr hapo Sadio Mane aliwaambia yule ni mali chukua. Yaani Sadio Mane ka communicate na Simba kabla Simba hajamchukua Babacar Sarr. Sio maneno yangu, ni maneno ya Ahmed.
Sadio Mane wa wapi, wa Kiruvi au wa wapi?
Senegal mwenyewe mchezaji bora Afrika.
Yule anaocheza ni Senegal. Alafu timu yake nyingine si achezea wapi?
Al Nassr.
Al Nassr ndo kawaambia Simba kamchukueni yule.
Babacar Sarr ni mali.
Wewe bwana, hebu jamani acheni kutengeneza tengeneza habari bwana.
Sio mimi, wewe ni Ahmed Ali, semaji hilo.
Bana sasa mwana mna msemaji kule. Wewe msemaji hata wachezaji ukimwambia ataje wachezaji first 11 ya juu, sasa msemaji huyo. Juzi nilikuwa namsikia kwenye interview yake moja anamtaja Gadieli. Jina la pili alijui. Anakwambia Gadieli si Kalamagi. Yule anaitwa Kalamagi yule. Yule mule hamna msemaji, msemaji hata ukimuuliza Simba mara ya mwisho kukutana na Aseki matokeo yalikuwa ngapi ngapi na nani na nani alifunga. Akikujibu yule pale nitafute nikupe laki.